Serikali imesema haitamlipa fidia mwananchi yeyote atakayekata miti yake ya kivuli na matunda kwa ajili ya kupisha usimikaji wa nguzo kupitia mradi wa umeme vijijini REA. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo wakati wa ziara yake ya kuangalia utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini REA awamu ya pili mkoani Tanga. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa kamili.
Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Nishati na Madini nchini Profesa Sospeter Muhongo akiwa ziarani mkoani Tanga, lengo likiwa ni kujionea utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini REA kwa awamu ya pili. Katika mkutano wa hadhara na wananchi wa kijiji cha Kwamgwe wilayani Handeni, akazungumzia swala la ulipaji wa fidia kwa wananchi.
Na Watanzania tumekuwa mabingwa wa kuomba fidia. Sasa ndugu zangu, kuna mawili hapa. Huyu ndugu yetu ana haki ya kupata fidia yake, na watakaoingia awamu ya tatu REA mna haki ya fidia, lakini sisi hatuna fedha ya fidia. Hiyo lazima tuwe wa kweli. Sasa uamuzi utakuwa wa kweli kwamba anayeomba fidia ni haki yake kabisa, na sisi tunaoleta umeme kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya uchumi kwa watu maskini, lazima tusizuiwe kuondoa umaskini kwa kupeleka umeme vijijini.
Zakaria Chengula ni katibu wa chama cha Chadema kijiji cha Kwamgwe na Juma Kuchele ni mwenyekiti wa CUF. Kwa pamoja wamepongeza utendaji kazi wa Wizara ya Nishati na Madini chini ya serikali ya awamu ya tano.
Kwamba mtu anapofanya jema ana haki ya kupongezwa na mtu anapokuwa na mapungufu ana haki ya kukosolewa ili twende sawasawa. Mimi naweza kusema jambo moja kwa Mheshimiwa Waziri kwamba mimi ninashukuru kwa ujio wako na naahidi kwamba wanakwamgwe wote na wanachama wa chama cha Chadema tunaungana kwa pamoja kusukuma gurudumu la maendeleo.
Umeme hojafika, tumepiga wiring, hata mimi kwa mke wangu kuna wiring, kunatakiwa nguzo moja pia halijafika, lakini mimi kwa kia mwisho natoa shukrani sana.
Ni utamaduni wa Watanzania kushukuru pale wanapofanyiwa jambo jema.
Shukuru sana kufika kwa umeme kwa sababu umeme unaweza kutuwezesha kufanya miundombinu mbalimbali kama vile kuchomelea pamoja na mashine za umeme kukoboa pamoja na kutengeneza mahindi.
Nashukuru sana kwa kweli, yani tunashukuru sana. Sasa hivi tuna zahanati, umeona umeme tumepata, tunashukuru kijiji chetu kimeendelea.
Wakati sasa umefika kwa viongozi kuanzia ngazi ya kijiji, kata, mtaa mpaka halmashauri kuweza kuhamasisha wananchi kujenga nyumba za kisasa ili kuweza kuendana na nishati ya umeme ambayo inaletwa na serikali kupitia umeme wa REA vijijini. Tofauti na ambavyo unavyoona hivi sasa, baadhi ya maeneo makazi ya watu yako katika hali kama hii. Nikiripoti kutoka eneo hili la kijiji cha Kwamgwe, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.